Nimeona niseme kwa sababu ziko habari zinatembea za kupotosha kwamba nimemponda kocha mzungu na kusema kocha mzungu sio kocha mzuri kuliko Mkwasa. Naomba mnielewe. Mimi nimezungumza maisha yetu na Mkwasa tukiwa Yanga. Nimesema Mkwasa ni kocha mzuri, ametuvumilia kwenye matatizo, tumekwenda naye na ameiongoza timu vizuri, tukavuka mpaka akaja huyu. Kwangu mimi Mkwasa ni the best, ni mzuri kwa sababu tumekaa naye, tumemuona, tunamjua. Lakini kubwa la zaidi, Mkwasa amekuwa mzalendo kwa Yanga, na ndio maana nikasema kwangu ni the best. Huyu kocha mwingine mzungu siwezi kumzungumzia kwa sababu sijamuona, sijaona anachokifanya. Ndio maana nasema mimi nimezungumza maoni yangu mimi kuhusiana na Mkwasa. Huyu wa kwenu ambaye mnasema ni mzuri, tutamuona kwenye mpira, tutaona matokeo yake. Sasa msiniwekee maneno mdomoni kabisa, msiniwekee maneno mdomoni. Na kuhusu Ikpe, nimesema mimi sio mchezaji wa hadhi ya Yanga, huyu ni mchezaji wa kimataifa. Lakini kumbukeni kwenye usajili, kabla ya kusajiliwa alikataliwa. Nani anabisha? Alikataliwa kwa kuwa alikuwa hana kiwango, na hata tumemuona mechi ngapi amecheza, amefanya nini, amefunga nini. Naomba tusiingiliane kwenye misimamo. Mimi sio kiongozi wa Yanga, mimi ni mwanachama na shabiki na mpenzi wa Yanga ambaye nina nafasi ya kuzungumza maoni yangu.